2 nazo dakika 41 tayari tunao wataalamu wa afya watajitambulisha kutoka wapi, na moja kwa moja basi mazungumzo yetu yataanza rasmi. Jamani, karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Siku hii imewekwa maalum kwa ajili ya kuhamasisha umma ama wananchi kuwa na ufahamu na uelewa mpana zaidi juu ya masuala mazima ya tatizo hili la usikivu na afya ya masikio kwa ujumla, kwa sababu pasipo kufahamu au kuelewa kwamba tatizo hili lipo na kipi cha kufanya, hatutaweza kupata suluhisho lolote la matatizo haya huko mbeleni.
Afya ya masikio ni nini hasa?
Tunapozungumzia afya ya masikio, tunamaanisha kuelewa kwamba sikio ni kiungo mojawapo katika mwili, na kama tunavyohitaji kuchukua tahadhari zote kwa ajili ya meno, kwa ajili ya kitu kingine, hata masikio pia ni sehemu na kiungo katika mwili. Kwa tunahitaji kufahamu namna njema ya kutunza kwamba sikio langu liweze kuwa sawa muda wote na usikivu wangu uweze kubaki imara na jinsi katika asili yake ulivyo pasipo kubadilika au kuharibika kwa namna yoyote ile.
Na chanzo ni nini hasa cha matatizo haya ya usikivu?
Okay. Vyanzo vya upotevu wa masikio ni vingi sana na vinagawanywa katika maeneo tofauti. Kwa kuna yale matatizo ambayo yanaweza kutokea mtoto akiwa tumboni mwa mama, anaweza pia akapata maambukizi ya maradhi fulani na akazaliwa tayari akiwa na shida ya usikivu. Lakini kuna changamoto nyingine ambazo zinatokea wakati mtoto anazaliwa, kupata ukinzani wa uchungu, mtoto akapata shida tunaitwa birth asphyxia, na inaweza ikaathiri ubongo, baadaye mtoto akapata shida ya usikivu. Mtoto anaweza akazaliwa akapata njano kali sana, na yenyewe inaweza ikaleta shida ya usikivu. Baadhi ya watoto pia wanaweza wakazaliwa wakiwa na uzito mdogo sana, pungufu sana, hiyo pia ni kihatarishi mojawapo, inaweza baadaye kikawafanya wakapata shida kama hiyo. Watoto wengine wanaweza akazaliwa pia akapata homa kali ya uti wa mgongo inaitwa meningitis, inaweza pia ikaja ikaathiri ikaleta tatizo kama hilo. Kwa hizo ni baadhi tu ya vitu ambavyo vinaweza kutokea katika hatua ile ya mwanzo. Lakini wengine pia wana matatizo ya kuzaliwa nayo, tuseme ya vinasaba, genetics, kwamba katika familia fulani wengine wanakuwa wana udhaifu ule ambao unaathiri moja kwa moja usikivu wao. Kwa anazaliwa akiwa na ule upungufu au lile tatizo, na huwa linakwenda taratibu taratibu, nafikia umri fulani ndio linadhihirika, linakuwa wazi. Tukitoka hapo, katika watoto wanapozaliwa sasa, akiendelea kuwa wakubwa zaidi, kuna ile stage ambayo sasa wanakuwa wanaanza kupambana pia na maambukizi ya kujirudia mara kwa mara ya mfumo mzima wa hewa wa juu, tunasema upper respiratory tract infection, kwa mafua haya ambayo yanajirudia mara kwa mara. Na tukumbuke pia kwamba kuna uhusiano wa karibu na mkubwa sana wa pua na masikio. Kwa maradhi ama maambukizi haya mafua ya kujirudia mara kwa mara ya pua yanaathiri moja kwa moja pia usikivu na masikio. Lakini wengine pia wanapata wa kawaida ikufate wewe kule unakotaka wewe. Ndio wewe utatoka mtu mwingine, wakati mwingine alikuwa anaweza kusikia vizuri, ukimwita mpaka fulani umesema yeye, ni kwa sababu alishabadilisha, alishatoka kwenye kile threshold ya mwanzo, kile kiwango cha kawaida kabisa, sasa imepanda juu. Sasa Sasa huu mara nyingi inaweza ikawa ni temporary, ikawa ni ya muda mfupi, lakini inaweza ikaja ikawa ni permanent. Na hiyo ni moja hapo ya tatizo ambalo tunaliita hearing impairment, uharibifu wa usikivu.
Usikivu.
Anaweza kuwa hajafikia kwenye upotevu.
Tani tunasema si uchafu wa sikio. Hebu tuweke usahihi hapo, ni majimaji ama uchafu wenyewe kwa sikio?
Sasa sijaelewa kama walikuwa wanamaanisha nini, lakini kwenye masikio tukisema maji maji, hiyo sasa itakuwa ni tunaenda ndani zaidi, kikifanya unaharibu.
Ndio. Okay. Dalili ni zipi sasa mpaka huyu mtu ajitambue, ama mkimpima mnamwambia kwamba hapa una tatizo hili la usikivu?
Okay, sasa dalili za matatizo haya ya usikivu zitatofautiana pia kulingana na umri wa mtu na hatua ile ambayo mtu ameweza pia kugundulika. Tuanze kwa mfano, inaweza ikakualert hiyo pia kwamba inawezekana huyu mtoto akawa kuna changamoto pia ya usikivu. Hiyo ni moja. Wengine kale anapoendelea kukua, inafika mahala watoto unamuita, mtoto amekaa labda anacheza fulani, mtoto unamuita. Tunategemea yule mtoto utakapomuita atakugeukia ama atakuja ama ataitika. Lakini ukifanya hivyo vitu vyote huoni kama mtoto anakupa response yoyote ile. Hiyo pia ni moja ya sababu ama kiashiria inaweza kufanya kama mzazi kujua kwamba inawezekana hapa kuna changamoto pia ya usikivu. Na wengine ambao wanachelewa sana pia kugunduliwa kwa na wazazi wanapokuwa wanaishi, inafika mahali inaanza kuathiri namna anavyoweza sasa kushika lugha na kuelewa lugha ya mazingira yake. Moja ya athari ya uwezo ya kupoteza uwezo wa kusikia hususan kwa watoto ni kupoteza uwezo wa lugha na mazungumzo, speech and language. Kwa mtoto anashindwa kupata hicho kitu. Unaona kwamba umri huu mtoto huyu alitakiwa anaweza kuzungumza neno baba, mama, nataka hiki na hivi, lakini mtoto bado hawezi. Japokuwa kuna changamoto nyingine za kiafya pia ambazo zinaweza zikaambatana na kitu kama hiki, lakini upotevu wa usikivu ni mojawapo sababu ambayo inaweza kutumika. Kwa hiyo ni katika kundi hilo. Lakini kwa watu wazima, mtu ambaye tayari anasikia mwenyewe vizuri, anazungumza mwenyewe vizuri, ataanza kusema yeye mwenyewe, mimi nadhani napata shida kufanya nini ya kusikia. Nikikaa hapa bwana, mimi kukiwa na kelele, mwingine anamwambia mimi kukiwa na kelele ukizungumza sikusikii ama sikuelewi. Mwingine anasikia lakini sikuelewi. Kwa kuna kusikia na kuelewa. Mwingine anaweza kaa anasikia lakini kwa shida afu haelewi yanayozungumzwa. Hiyo pia ni kiashiria kwamba tayari kumeanza kuwa na uharibifu wa usikivu. Au mwingine anakuambia kabisa mimi sisikii, yeye msogea karibu ama ongeza sauti. Mtu ambaye mlikuwa mnafanya naye kazi, mnaishi naye siku zote, ukizungumza na kuelewa, lakini over the time unaanza kuona kwamba huyu mtu ukizungumza anataka utumie sauti kubwa ndio akuelewe.
Kubwa.
Kwa hizo ni mojawapo ya dalili.
Okay. Daktari, tatizo hili ni kubwa kiasi gani na kundi gani ambalo limeathirika zaidi?
Ndio. Kimsingi matibabu na hii inaweza kusababishwa na vitu ambavyo kimsingi vinaweza kuepukika, yaani kwamba matumizi ya zaidi ya sauti kubwa kama daktari alivyosema, kutumia earphone bila kuwa na maelekezo sahihi, hiyo ni vitu ambavyo vinaweza kuepukika, lakini kutokana na nature ya kibinadamu, mwenendo wa maisha, ili at least usikivu usishuke zaidi ya kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta kwamba 8 mpaka 10 kwa siku ni wengi sana ambao wanahitaji msaada, na uzuri ni kwamba usaidizi wa hiyo changamoto upo. Kwa hiyo takwimu zipo mbalimbali na tunaendelea kufanya mchakato wa kuwa na publish, na kwa Tanzania hamna takwimu za moja kwa moja za kusema kwamba Tanzania kwa ujumla tuna watu kiasi fulani wote ndo wanaumwa usikivu na labda kiasi fulani wanahitaji matibabu ya moja kwa moja.
Okay. Okay.
Ndio.
Sawa. Kupitia 0765835667 kama utakuwa na swali lolote basi waulize hawa wataalamu wa afya kuhusiana tu na siku ya usikivu duniani Machi 3. Kauli mbiu inasema kubadili mitazamo, tufanye huduma za masikio usikivu ziwe halisi kwa wote. Hii ina maana gani?
Inamaanisha kwamba tufike hatua ambapo
Ndio.
Ile sehemu ya kwanza ndio ile sikio ambayo tunaliona la nje mpaka kwenye sehemu ya ngoma ya sikio. Hiyo mara nyingi kitu ambacho kinaweza kutibika kama pale kunakuwa na changamoto, mfano nta ikizidi unaweza kutoa nta na usikivu ukarudi kawaida. Kama ni usaha upo kwenye sikio, usaha unapunguzwa, mtu anapewa dawa, usikivu tunategemea urudi kawaida. Kama ni ngoma ya sikio imepasuka, tunategemea kwamba kwa namna moja ama nyingine mbeleni atafanyiwa upasuaji. Ukishafanya upasuaji ukarudisha hiyo hali ngoma kuwa sawa, usikivu tunategemea urudi kawaida.
Ndio. Aha.
Kwa hiyo sasa kwenye level kwamba mtu Kuhitaji dawa ni pale kwa mfano mtu anapata mafua mara kwa mara, mtu na vile vitu anapata infections za mara kwa mara za masikio. Mtu akipewa dawa tunategemea kwamba hali ya usikivu utarudi kawaida. Kuna hatua ya pili inakuja kwamba mtu kuhitaji kifaa cha usikivu.
Okay.
Kwa hiyo inamaanisha tumeshavuka ile sehemu ambayo ukishapewa dawa au ushafanyiwa hatua fulani usikivu unarudi kawaida, imeenda mbele zaidi. Na hii mara nyingi inakuja ku affect sikio, sehemu ya tatu ya sikio ambayo ndio inahusika katika kupokea taarifa na kupeleka kwenye ubongo.
Mhm.
Kuna hiyo sehemu ya tatu kuna vinyweleo ambavyo vinahusika katika kutafsiri na pia inahusika katika kupokea mawimbi ya sauti.
Mhm.
Kwa hivyo hizo vinyweleo vikianza kufa havijirudi, kama unavyoona kucha kwamba ukikata kucha inakuwa au nywele ukinyoa inarudi.
Inaota tena. Mm.
Hiyo hali kwenye sehemu ya tatu ya sikio haipo. Kwa hiyo sasa ukivaa kifaa hicho, kifaa kinafanya kazi kama sikio la mbadala na unasikia kabisa vizuri kabisa, sawa.
Na unasikia kabisa. Vizuri kabisa. Mm.
Kwa lengo la msingi la hicho kifaa ni kwamba likuwezesha wewe kusikia na kuelewa, kwa sababu nadharia nzima ya mawasiliano ni lazima unisikie na ni lazima unielewe ili tuweze kufanya mawasiliano yaliyo kamili.
Mhm. Unielewe. Okay.
Pale kunapokuwepo na utengano hivyo vitu viwili au kimojawapo, ile nadharia ya mawasiliano kwa namna moja ama nyingine inapungua. Kwa hiyo hicho kifaa kinafanya kazi vizuri kwa sababu kinakupa ule uhalisia ambao ungeupata pale ambapo kuwa huhitaji kifaa cha usikivu.
Aha.
Tukienda mbele zaidi, tunakuja kuna swala la upasuaji, sawa? Kuna vifaa vya usikivu ambavyo vinapandikizwa kwenye sehemu ya tatu ya usikivu ya sikio. Kwa hivyo hivyo vifaa kwa Tanzania hapa bei ni kubwa sana na nchi nyingine huko bei ni kubwa sana, lakini ukiweza kuvipandikiza kwa ufasaha vinaweza kufanya kazi kama sikio na vikakuwezesha kuweza kufanya mawasiliano kwa urahisi na kuelewana na watu kwa urahisi. Na ukienda mbali zaidi pale unapokuwa unafanya upasuaji kwa ajili ya labda kutoa usaha kwenye sehemu ya sikio ambayo inaweza kuwa imesababisha usikivu ukapungua na vitu kama hivyo. Hizo operation zipo na zinafanyika Bugando na watu wanasaidika kwa kweli. Kwa hiyo unakuta kwamba usikivu na mtu kupata changamoto ya usikivu sio kwamba alitibiki, sawa? Tunaweza kwenda mbali zaidi kwa mtu ambao labda hawezi ku afford kulipia, wapeleke kwenye hizi shule za lugha za alama. Kwa hiyo kwa watoto inakuwa ni rahisi zaidi kuliko kwa mtu mzima, kwa sababu watoto bado wanakuwa na kujifunza lugha kwao inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo matibabu yapo kwa namna moja ama nyingine, yanaweza kuwa yasiwe ya uhalisia kwa hitaji la mgonjwa, lakini kwa kufata maelekezo sahihi tu, matarajio ni kwamba kuwepo na haueni kubwa na maisha ya mtu yanaweza kuwa anaishi kawaida.
Okay.
Time yetu sio rafiki sana hapa, lakini nitamani kufahamu juu ya jambo moja. Tunaelekea kwenye kilele cha hii siku. Bugando, swala la uchunguzi wa haya magonjwa hususan eneo la masikio, gharama zake ziko juu sana. Yaani tu kumuona daktari tu mtu achekiwe masikio, gharama ziko juu sana. Labda kuelekea kwenye kilele, mna programu yote ile pengine ambayo itahusisha jamii ambao haitokuwa na gharama hizo kufanya check up za masikio?
Naona dokta anacheka mwenyewe. Karibu.
Kwanza kwa kitaifa ni wape tu taarifa kwamba siku ya usikivu duniani kitaifa kwetu sisi Tanzania itafanyika Moshi KCMC, na wataalamu mbalimbali, madaktari wa pua, koo na masikio na wataalamu wa usikivu wapo KCMC na wapo katika baadhi ya shule ambazo wameona kwamba zitapata hiyo huduma kwa haraka na vitu kama hivyo.
Ndio. Mm.
Kwa kule KCMC na Moshi watu watapata huduma kwa urahisi zaidi kwa siku hizi kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 3 siku ya kilele. Kwa sisi hapa Mwanza tumeamua kuchukua hatua ya tofauti zaidi. Tumekuwa tunafanya kitu kinaitwa media tour, kama tunavyoona wasanii na mainfluencers wengi wanaofanyaga wakitoa manyimbo yao na vitu kama hivyo. Sisi tunafanya media tour ya kutoa elimu ya masikio na usikivu. Na kwetu sisi hii kuna ahueni ambayo tunaona pale mtu anapokuwa anapata elimu kutoka kwa wataalamu halisi wa hizi changamoto, na tunavyozidi kuendelea tunaona kwamba kuna mabadiliko ya mtazamo ukikompea na miaka miwili mitatu nyuma na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa ule mtazamo unabadilika kadri siku zinavyoenda na tunavyozidi kuwa Tunawapa awareness wa Tanzania na watu wa kanda ya Ziwa kwa ujumla. Kwa pale Bugando huduma zinaendelea kawaida na tutegemee kufanya kitu kikubwa, lakini kwa uhalisia bei za matibabu kwetu kwa nikiongelea idarani kwetu sio kubwa kiasi hicho ukilinganisha na nchi nyingine kimsingi, nchi nyingine, kwa sababu gharama ni kubwa sana, na tumeshaona na tumeenda huko na tumeweza kuona gharama ni kiasi gani. Kwa ni vile tu kwa sababu labda moja changamoto za kiuchumi za mmoja mmoja ndio zinaweza kusababisha kwamba ionekane kubwa, lakini kiuhalisia kila gharama ambapo hospitali yetu imejaribu kuangalia na uhalisia wa gharama za uendeshaji wa hospitali, lakini pia kuangalia mwananchi wa kawaida kwa gharama hata kama ni kubwa kidogo, lakini isiweze kumbana na kuweza kupata huduma halisi. Na uzuri huduma za masikio zipo zote, kuanzia ile level ya chini mpaka level ya juu kabisa. Daktari amezungumzia kupima watoto wachanga. Sasa hivi mtoto anaweza kuzaliwa saa 1 asubuhi, saa 3 ikifika tumeshampima na kuweza kujua kama ana changamoto ya usikivu au kama na mzazi atahitaji ushauri na ufuatiliaji wa karibu wa namna hiyo. Na kabla nilikuwa nataka kuanza kwamba kuna vifaa, kuna matibabu, kuna vipimo mbalimbali vya usikivu. Sawa, kwa kuanzia kwa watoto wadogo mpaka kwa watu wazima. Kuna pure tone audiometry ambapo tunaangalia kiwango cha chini sana cha mtu kuweza kusikia, na kitu kinaitwa speech audiometry. Hii hapa inapima uwezo wa mtu kuelewa maneno, kwamba umemtajia maneno 50, je, ataweza kurudia maneno ya 50? Au kama ni maneno 25 anaweza kuyataja maneno yote 25? Na je, ana uwezo wa kuyataja kinyume nyume, kwamba umemtajia baba, mama, kaka, je, ataweza kurudia maneno kwa kurudi nyuma na vitu kama hivyo. Kwa kuweza kutambua mtu kuweza kutambua maneno ni muhimu sana kwa kuweza kuwezesha kujua mtu anaweza kuwasiliana kwa kiwango gani. Asante.
Sawa, labda kwa ufupi, sana sana wito ni nini sasa tunaelekea kwenye siku ya adhimu ya usikivu?
Na wito wetu wakati tunamalizia, tutambue kabisa kwamba sababu nyingi sana zinazoweza kuleta uharibifu ama upotevu wa usikivu zinaepukika. Zaidi ya 60% ya vyanzo kabisa vinavyoweza kuathiri mambo ya usikivu ama kuweza siendelee kuwa kubwa na iweze kusaidika. Asante.
Tunawashukuru sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Bila shaka tutakuwa tunafika pia Bugando kupata elimu hiyo stahiki.
Karibuni, karibuni.
Yes, tulikuwa na wataalamu wa afya, lakini katika kuzungumzia kuelekea tu siku ya usikivu itakuwa ni Machi 3, 2025, na tumeambiwa umuhimu wa kuwa na utunzaji wa kiungo chetu cha masikio ili mwisho wa siku changamoto kama hizi zisitupate. Ilikuwa siku poa sana na